Yanga wanashambulia kama wanampiga kibaka, ndio kilichokuwa kinawapa ugumu. Iko shida kwenye eneo la midfield Young Africans. Mudathir kapoteza composure, kapoteza utulivu wake wa mwanzo. Viwanja vyetu vinasimamiwa na wataalamu ama watu wanajiongeza? Maana inaonekana viwanja vyetu vyote vinatengenezwa na watu wa magarden. Yani garden ndio anaenda kusimamia uwanja mpaka na wasiwasi taifa na huku. Sio ule uwanja wa Mkwakwani, sio kutoka kwenye ukarabati ule. Sasa viwanja vinasimamiwa na wataalamu ama watu wanajiongeza? Sasa uwanja gani mvua moja jamani vile? Uwanja kama jaruba la mpunga.
Tumeshuhudia mchezo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa kombe la CRDB Federation Cup ambao umechezwa kule Tanga na Young Africans wamepata ushindi kwa bao 2-0. Kocha Zuberi Mkalaboko, tuseme Young Africans wamepewa game tough sana mpaka dakika za mwisho ndo zimepelekea kupata ushindi wa kujihakikishia, maana roho ilikuwa mkononi.
Hapana, Yanga wanashambulia kama wanampiga kibaka. Ndio kilichokuwa kinawapa ugumu. Wanakosa utulivu eneo la mwisho. Yaani inakuwa mtu anayelazimisha kupata knockout kwa bondia. Knockout inatokea, sio unailazimisha. Ukiona Azizi kwanza anakuwa na uzito sana kwenye eneo la mwisho, anaenda maxi, anataka kumaliza kwenye eneo la mwisho. Ukimkuta Mudathir anataka kufunga haraka kwenye eneo la mwisho. Ukienda kwa Mzize ndio acha kabisa. Sasa mkiwa mnacheza kama mnashambulia, mnataka kumpiga kama mnampiga kibaka. Football haitaki, football inataka accuracy, mnakwenda kwa usahihi. Anayekuwa kwenye nafasi sahihi ndio afunge goli. Kama mmebanwa basi mtu anayekuwa kwenye nafasi hata finyu, lakini inaweza kutafsiri kuiconvert kwa goli ifungwe. Lakini sasa kushambulia kama mnapiga kibaka, kila mtu nafasi nyingi wanatengeneza wazitumie. Huu ni utulivu ambao wanaukosa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni kama anataka kuwa mfungaji bora. Sasa hili ndio tatizo ambalo nimeliona kwa Young Africans. Lakini timu kutoka eneo moja kwenda lingine hawana shida. Wanatoka preparation vizuri na kwenda creation, shida kwenye finishing. Kila mtu anataka kufunga. Kila mtu anataka kufunga. Mzize yuko kwenye impossible angle anataka kuilazimisha kuwa possible. Lakini mwingine yuko kwenye impossible angle anataka kuilazimisha kuwa impossible. Sasa mkiwa mnacheza kama mnapiga kibaka ndio tabu kama hii. Kwa sababu mechi hii walikuwa na nafasi tele, wameshindwa kuzitumia kwa utulivu kwa sababu kila mmoja anataka kufunga, kila mmoja anataka kufunga. Sasa football team hampigi kibaka, football team lazima mfunge magoli kwa usahihi. Ndio maana unaweza kuona nafasi za kufunga hazifungwi, nafasi ngumu ndio wanakuja kufunga. Lakini iko shida, iko shida. Iko shida kwenye eneo la midfield Young Africans. Mudathir kapoteza composure, kapoteza utulivu wake wa mwanzo. Anaanza kung'ang'ania sana mipira. Hachi mipira iende kwenye njia ili timu ichangamke kufanya zile excellent combination play. Muende sasa kwa haraka kwenye eneo, kwa sababu eneo la mwisho ili mfunge, mwakute wapinzani hawako tayari. Ili mfunge mwakute walinzi mmewacha kwenye matukio. Sasa kama mnakuwa mnaing'ang'ania mipira, mnakosa wakati huo. Lakini unamtazama pia Max na yeye kawa ni mtu ambaye anakaa na mpira kama Smako. Lakini mpira ukiwa unahama mnawafunga watu kwa kuwapotezea direction. Sasa kama hamwezi kuwapotezea watu direction, muda wote mnawakuta kwa compact. Ndio kitu ambacho kiliwafanya JKT wa enjoy kucheza na Yanga. Lakini kando na hilo, tabu nyingine, Mzize. Mzize kapoteza utulivu. Sijui ndio kuambia anakwenda Ulaya, sio wapi. Nafikiri watu wamwambie kapoteza utulivu kabisa sasa. Sasa hivi ni kama sijui anafikirishwa na Jean Charles au awe naye mfungaji bora, sijui nini. Kapoteza utulivu kabisa. Anataka kukimbia na mipira maeneo magumu, anapoteza mipira kirahisi. Anataka kutukua watu sehemu ile, wakati yeye sio mtundu sana kucheza na mpira. Lakini unakuta sehemu ya kuweza kutulia, atengeneze nafasi, anataka kutumia nafasi. Hiki kitu nacho kinamfanya Mzize kwamba amepoteza utulivu. Sasa sijui nini ambacho kimemfikisha huko, lakini wachezaji wanashaurika na kama wanasikia aone. Mcheza mpira lazima atengeneze ultimate composure. Mchezaji mzuri yule ana pace. Kila mtu anajua good passer, alikuwa na assist, lakini sasa hivi Mzize ni kama hata mpira utakaomkuta kwenye nyakati ngumu anataka kugeuza, yeye anataka kutafsiri katika matukio anayotaka yeye. Kwa hivyo ukiangalia style ambayo anacheza Mzize pia kapoteza utulivu. Sasa hilo linapata wakati mgumu. Lakini sambamba na Mudathir Yahya basi, na yeye nimemtazama katika mchezo, ni kiungo mzuri, acha kufunga goli, lakini alikosa mechi nzuri kwa sababu anaanza kung'ang'ania mipira. Kiungo ni mtembeza mwelekeo wa timu. Sasa ukiwa kiungo unataka kutembea, anatembea. Kiungo kutembea umepitwa na wakati. Ndio maana unaweza kukuta mipira mingi inapotelea kwake. Anataka sana kutembea. Anataka sana kutembea. Kiungo atembee, kiungo anatembeza mpira, unaenda kule, unatoka unaenda kule. Kiungo wa kutembea, kiungo sio rana na mpira. Muda wote watu wanakukuta miguuni unatembea. Sasa unapotembea, unawafanya wenzako walioko mbele wanakuwa na watrack. Sasa kwa nini wana watrack? Kwa sababu wewe cheza kama signal za TV, pale pale imenasa pale. Kwa hivyo ndio eneo ambalo nimeona Young Africans wanapitia wakati. Lakini kingine ni ku defense.
Timu yao naona iko kwenye comfort zone sasa hivi. Wanadhani timu yoyote wanaocheza nao wataifunga tu. Ni bahati tu JKT hawajawa clinical vizuri, lakini Young Africans wanafikika. Yaani Young Africans ni neti iliyochanika chumbani wakati wa masika. Mbu anaingia. Kwa staili hii ya kucheza hii, kama ndo wanakwenda kukutana na timu ngumu, ukiwatazama labda timu Cooperative Simba au si unaotazama si nani, wanaanza kutia shaka, wanafikika, wanacheza mechi wana uhakika watashinda tu kwa staili yote. Ni kitu ambacho kibaya sana kucheza kwenye comfort zone. Nadhani wao wanaona Young Africans wanafikika. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo.
Muda mwingine kutocheza mashindano kwa muda kidogo inapelekea timu kukosa ile game fitness.
Mashindano gani sasa? Unaona mechi ya pili juzi tumecheza. Hakuna tu.
Lakini walikaa muda kidogo.
Hakuna tu nidhamu ya kucheza, kwa sababu unajua ligi yetu ni kama mtu anayepiga tenisi ukutani. Yaani wanaamini wakicheza na hizi timu zingine wana nafasi ya kufanya chochote. Ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao. Kwa hiyo wanafikika, wanafikika. Hiyo ndio shida. Wanafikika.
Vipi kwa JKT Tanzania, wametupa mchezo mzuri katika hii nusu finali?
Moja ni mechi nzuri sana, wameicheza kwa nidhamu. Nimependa style waliocheza, nimependa walivyojituma, nimependa walivyotafsiri matukio. Kwa ni kitu kizuri sana nimekiona.
Substitution za Young Africans zina faida?
Bila shaka kwa sababu baada ya substitution ndio tumeshuhudia magoli na utulivu, lakini bado wanafikika, wanafikika, wanafikika.
Wanafikika Young Africans. Lakini tungeangalia tena kwa upande wa uwanja pia. Eneo la uwanja lilikuwa linaonekana kidogo linawapa tabu wachezaji kunyumbulika. Hii nayo inawezekana ni sababu ya kufanya tusipate ubora ule ambao wengi tuliutarajia.
Bila shaka. Na tunajiuliza hivi viwanja vyetu vinasimamiwa na wataalamu ama watu wanajiongeza? Maana inaonekana viwanja vyetu vyote vinatengenezwa na watu wa magarden. Yani garden ndio anaenda kusimamia uwanja mpaka na wasiwasi taifa na huku. Sio ule uwanja wa Mkwakwani, sio kutoka kwenye ukarabati ule. Sasa hivi viwanja vinasimamiwa na wataalamu ama watu wanajiongeza? Sasa uwanja gani mvua moja jamani vile? Uwanja kama jaruba la mpunga. Sasa unajiuliza hivi viwanja vinatengenezwa na wataalamu au watu wanaokotana kutengeneza uwanja? Taifa ni mapungufu haya, imepandwa nyasi ambayo haidumu pale. Kazi kuwasumbua viongozi wa serikali kuto kukagua viwanja kama wataalamu. Hao viongozi wa serikali wanakagua viwanja taifa. Viwanja vitengenezwe na wataalamu. Nyasi zije na kitaalamu. Mambo kila mtu kujifanya mzoefu. Sio kila engineer anaweza kutoka kwa engineer wa nyasi bwana. Ule kilichofanyika Mkwakwani ni viwanja vyetu viendelee kutengenezwa na watu wasio wataalamu. Mechi mvaji tu mvua leo watu wamecheza kwenye dimbwi. Na pia tumekosa flow ya game kwa sababu ya viwanja kama hivi. Nchi watu waambiane ukweli. Watumike wataalamu kutusaidia haya maeneo. Wataalamu waliobobea kwenye hayo maeneo. Nyasi za viwanja sio kila mtu anapanda tu. Hapa EFM kuna gardener mzuri kweli anaweza kutengeneza viwanja vyetu kuliko mtu yote kwa jinsi ninavyoona. Yaani gardener wote wanampeleka kwenye viwanja. Sasa kile kiwanja kimekuwaje kile? Mvua moja tu. Leo watu wamechezea kwenye garden la mpunga.
Leo umechezea kwenye Jaruba.
Jaruba la matembele. Dedi jaruba la matembele. Mkwakwani kama jaruba la tembele. Mechi moja sasa viwanja vitumike wataalamu. Na nchi ukiwaambia watu ni watu hadi kila mtu mjuaji, watumike wataalamu. Sasa viwanja mechi moja tu, kila mtu hataki. Sio nzuri sana, sio nzuri sana.
Shukrani sana kocha Zuberi Mkalaboko.
Asante sana. Asante sana.